La wajasiriamali limeelezwa, sio siri. Wajasiriamali Dar es Salaam waliteseka sana. Ukienda Manzese pale wanafukuzwa, wakienda Ukonga wanafukuzwa, wakienda Ijima jumba ngapi wanafukuzwa. Walikuwa kama watumwa katika nchi yao. Ukikutana na mgambo, nafuu ukutane na simba kuliko kukutana na mgambo. Nasema uongo wa kina mama? Ukiwa na viazi vyako vinamwagwa, ukiwa na uji wako wanaunywa, na vingine walikuwa wanavichukua wanasingizia wanakwenda kuvimwaga, kumbe wanapeleka kwa wake zao. Nasema uongo mama lishe? Ukienda mkurugenzi naye hivyo hivyo, hapa hapatakiwi, hapa ni barabarani. Mkitafuta mahali pazuri mnasema hapa ninyi hampafai kufanya biashara. Paka hawa wajasiriamali wakawa wanajiuliza wao si wa Dar es Salaam? Ikawa kana kwamba watu wa Dar es Salaam wako special, watu wengine wa kawaida hawataki kuishi Dar es Salaam. Nikasema hili ni dogo, ninalitafutia dawa, na dawa yake nikatengeneza vitambulisho, na ni mimi mwenyewe Rais wa Jamhuri nilishiriki kutengeneza vitambulisho hivi, na nikasema ni vitambulisho vya rais kwa sababu hakuna atakayevinyanyasa. Tukawagawia kwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Mlikuwa mnalipa 1,000 moja kila siku, ukizidisha kwa mwezi ni 30,000, kwa mwaka ni 300,000 na karibu na 60,000. Mahali pengine mlikuwa mnalipa 2,000 mbili, na bado unaweza ukahamishwa au vikapigwa teke vitu vyako. Nikasema watu hawa wanyonge na ndio walionipigia kula, ni lazima niwatafutie utaratibu wa kuishi katika nchi yao bila kunyanyaswa. Nikatoa vitambulisho hivyo, ndugu zangu. Kukitengeneza kitambulisho kina gharama yake. Tukahesabu hizo gharama, nikasema hizo 20,000 tu. Ukishavaa kitambulisho chako utafanya biashara, sio Segerea tu. Hata ukitaka kwenda Mtwara utafanya, hata ukitaka Mwanza utafanya, hata ukitaka kwenda Ukerewe ni hicho hicho, hakuna mtu wa kukuuliza. Kweli ndugu zangu, nilifanya vibaya kuwapa vitambulisho? Leo kuna mtu mgambo anaweza akakusumbua ukiwa na kitambulisho, hata kama unauzia biashara kwenye jiji. Hata hapa wapo wanaofanya biashara sasa. Kitambulisho kinamfanya mjasiriamali awe huru na nchi yake. Vitambulisho hivi baadaye, na tumeshaanza katika maeneo fulani fulani ya Dar es Salaam, waanze kuwa wanapata mikopo kutokana na vitambulisho hivi. Tunatoa pesa kwenye halmashauri kwa ajili ya akina mama, vijana na walemavu. Ukishaenda na kitambulisho, maana yake wewe unatambulika, utakopeshwa pesa bila kulipa riba. Hiki ndicho ninachokifanya ndugu zangu wajasiriamali. Vitambulisho hivi vitawasaidia wajasiriamali hawa hata kukata bima ya afya, kwa sababu unatambulika. Ukiulizwa kazi yako ni nini, kazi yako ni mjasiriamali. Haina tofauti na mtu atakaposema kazi yako ni nini, atasema mwalimu, mwingine atasema mimi ni daktari, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali na kitambulisho changu hiki hapa. Unamwangalia na pembeni unaondoka. Nimewapa wafanyabiashara wadogo wadogo jeuri ya kuishi katika maeneo yao bila kubugudhiwa. Wajasiriamali oye! Wajasiriamali oye! Sasa kwa sababu za kisiasa wanakuja wanawaambia vitambulisho hivi haviwasaidii.
Muwaogope kweli kweli, na wakashindwe wakalegee na vitambulisho viwaangushe kwa tarehe 28 mtakapopiga kura. Hawalijui hili taifa. Taifa hili limesimama kwa sababu ya misingi mema iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na waasisi wengine. Taifa hili ni tajiri, ndugu zangu. Kila siku tulikuwa tumezoea tunaambiwa nchi hii ni masikini, nchi ni masikini, tunasubiri wafadhili, huku wanasomba dhahabu, huku wanasomba mali zetu. Tunaambiwa sisi masikini. Hizo mali wanazosomba sio mali. Nimeingia madarakani nikawaambia, ndugu zangu, Tanzania ni tajiri kuliko hata wazungu. Ushahidi mmeuona. Tumeingia ndani mle tukaanza kukusanya fedha, tukabana mianya ya wala rushwa, tukanunua ndege 11, tukajenga uwanja pale kwenye Terminal 3 bilioni 722. Tumejenga madaraja na mabarabara, tukaanza kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bure. Hata Ulaya hawatoi elimu bure kwa watoto wao. Tunapofanya hivi kwa taifa kama Tanzania, wananuna, wanaona gele. Tukaamua wanaoenda vyuo vikuu tutatoa mikopo. Mwaka jana tumetoa mkopo wa bilioni 450 kwa wanachuo wetu, na idadi ya wanachuo imeanza kuongezeka wanaoingia vyuo vikuu. Tukaamua bajeti ya madawa nayo iongezeke. Tulipoingia madarakani mwaka 2015 bajeti ilikuwa bilioni 31. Mwaka huu bilioni ya madawa ni bilioni 270. Tukaamua kuanza kujenga vituo vya afya na hospitali. Tumejenga dispensary 1198. Tumejenga vituo vya afya 487. Tumejenga hospitali za mkoa 10. Tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga hospitali za rufaa 4. Hatukukopa hela kwao. Wanaona gele, wanaona wivu, wanaona uchungu. Tulikuwa na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa Segerea ni mashahidi. Ulikuwa ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta. Yalikuwa kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa ti, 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 lingine tu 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 tu, lingine ke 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 ke. Hiyo ndiyo yalikuwa maisha ya wana Dar es Salaam. Tumesema hapana, nchi hii ina vyanzo vingi vya umeme. Tukasema sasa tunaanza ile Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere, tuanze kutengeneza umeme pale. Tulipoanza kuzungumza, yakaja mambo, tunaharibu mazingira. Tulipokwenda kucheki mle ndani polini, tumekuta wao wana hoteli, wana hunting block 47, kuna viwanja vidogo vidogo vya ndege, airstrip 38. Walikuwa wanasomba meno ya tembo, wanasomba kila kitu. Tanzania limekuwa shamba la bibi, ndugu zangu. Tukasema tunajenga kwa sababu taifa hili liko huru. Tukajaribu kuomba mkopo wakakataa. Tumejenga kwa fedha zetu trilioni 6.5 na kandarasi yupo.
Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi. Hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli. Kinyerezi oye! Ilala oye! Niendelee.